Mambo vipi jamani? Mimi nimeshamaliza shughuli za.
Bana, leo hii watu wengi wanasema kuanzia asubuhi kulipokucha ni kama kulikuwa kumekucha na hali ya machozi hivi, kwa sababu tumeingia Instagram kwa mara ya kwanza kabisa tumekutana na video ya mama mzazi wa Niffer akiomba msamaha kwa rais wa Tanzania, na alikuwa anamuomba msamaha kwa makosa ambayo Niffer ameyafanya. Anamwombea msamaha mtoto wake na anasema kwamba Niffer ndio tegemezi kwenye familia yake, hivyo anamuomba Mama Samia aweze akamsaidia Niffer aweze kutoka, aweze kuendelea na shughuli zake za hapa na pale. Hiyo ni video ambayo ameposti asubuhi kabisa mama mzazi wa Niffer, hivyo Watanzania wakaanza kulia sana na kumwonea huruma sana huyu mama. Sasa bana, unajua Niffer huku mtandaoni alikuwa na maadui na sio kila mtu ambaye anasikitishwa na taarifa hizi hapa za Niffer. Unajua kuna wengine hawampendi kabisa Niffer, hivyo taarifa hizi ni kama furaha sana kwao na wanafurahia kabisa kuona kwamba Niffer anapitia shida. Na leo of course tumeziona video mbalimbali za Niffer akiwa amefikishwa mahakamani pale. Kikweli alikuwa ni dada ambaye anatia huruma sana na vitu kama hivyo. Basi kuna baadhi ya watu huku mtandaoni wanatamani Niffer aendelee kuteseka hivi hivi na asiwe na raha, asiwe na furaha kama vile ambavyo ameonekana siku ya leo. Lakini pia Niffer alikuwa na ugomvi wa muda mrefu sana na huyu dada anaitwa Resty. Resty na Niffer wamekuwa wakigombana kwa muda mrefu sana, na huyu Resty anajishughulisha na biashara ya kuuza vipodozi na vitu kama hivyo. Sasa Niffer alipoanza kuuza vipodozi na yeye, basi Resty akaanza kumsema vibaya Niffer kwamba anatamaa na vitu kama hivyo, basi ugomvi wao ukawa mkubwa sana. Lakini kuna kipindi Niffer alikuwa anajitahidi sana, anajirudi na anapatana na Resty, lakini Resty bado alikuwa ni kama bado ana kisilani na kinyongo na Niffer. Sasa leo hii Resty kuna maneno ambayo ametupostia huko Instagram, na maneno haya watu wengi wanasema pengine anatuma ujumbe huu hapa kwa Niffer. Watu wengi walihisi kwamba pengine Resty atafurahia jambo hili, lakini kuna maneno mazuri kabisa ambayo Resty siku ya leo ameweza kuyaposti huko Instagram, na moja kwa moja huu hapa ni ujumbe wa Niffer. Amesema Zaburi 34 mstari wa 18 unasema maneno yafuatayo: Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Haya ni maneno ambayo Resty ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Ni kama maneno fulani hivi ambayo yanaleta faraja na yanaleta furaha sana kwa Niffer. Haya maneno yanamfikia Niffer moja kwa moja, na watu wengi wanasema afadhali Resty sasa hivi ametulia, kwa sababu asingetulia basi Watanzania wangemjia juu sana Resty, wakati this time tupo kwenye kipindi kigumu sana na tusingependelea kuona kwamba Resty anaendeleza ule ugomvi kati yake pamoja na Niffer. Lakini kwa bahati nzuri Resty amejiongeza. Huyu anaitwa Resty Bura, amejiongeza na moja kwa moja anaandika maneno haya hapa kwa Niffer, ili kidogo apate moyo. Bana, mashabiki wa Niffer wamefurahia, lakini pale chini kwenye comments asilimia kubwa ya watu wengi bado wanamsema vibaya Resty, kama Resty anafurahia ili jambo la Niffer na vitu kama hivyo. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na video mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.
Mambo vipi jamani? Mimi nimeshamaliza shughuli za.
Sisi wa kumtegemea zaidi yako mama, hatuna pa kutoa msaada. Mama Samia, naomba utusaidie mama, naomba msaada.
Mambo vipi jamani? Mimi nimeshamaliza shughuli za.
Sisi wa kumtegemea zaidi yako mama, hatuna pa kutoa msaada Mama Samia, naomba utusaidie mama, naomba msaada.
Mambo vipi jamani? Mimi nimeshamaliza shughuli za
Sisi wa kumtegemea zaidi yako mama, hatuna pa kutoa msaada Mama Samia, naomba utusaidie mama, naomba msaada.
Mambo vipi jamani? Mimi nimeshamaliza shughuli za
Sisi wa kumtegemea zaidi yako mama, hatuna pa kutoa msaada Mama Samia, naomba utusaidie mama, naomba msaada.
Mambo vipi jamani? Mimi nimeshamaliza shughuli za
Sisi wa kumtegemea zaidi yako mama, hatuna pa kutoa msaada Mama Samia, naomba utusaidie mama, naomba msaada.
Mambo vipi jamani? Mimi nimeshamaliza shughuli za
Sisi wa kumtegemea zaidi yako mama, hatuna pa kutoa msaada Mama Samia, naomba utusaidie mama, naomba msaada.
Mambo vipi jamani? Mimi nimeshamaliza shughuli za
Sisi wa kumtegemea zaidi yako mama, hatuna pa kutoa msaada Mama Samia, naomba utusaidie mama, naomba msaada.